Naam, tuingie sasa viwanjani ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars ilitamatisha mazoezi yake Jumatano kabla ya mikondo miwili ya michuano ya kufuzu kwa kombe la barani Afrika dhidi ya Cameroon. Mkondo wa kwanza utaandaliwa ugani Japoma siku ya Ijumaa nchini Cameroon, huku mchuano wa marudiano ukitarajiwa Jumatatu katika uwanja wa kimataifa wa Mandela jijini Kampala nchini Uganda. Kenya itaondoka nchini kuelekea Cameroon hapo kesho.
Says I couldn't make it because of an injury, but gladly now the progress is quite good and I'm back in action, so it feels good to be back. All the players are capable. You saw in the first two games we had a lot of players who didn't play before. They came into the squad and they delivered. So this is what now we say that now we have a strong team that can compete.
I feel like in these games it comes down to whether we blend with each other, and it comes down to a team, as it's a team sport. And I feel like the group is very together and it's a good environment. So hopefully we take that into the game and come out with a positive result.
We know how hard it will be, but I think we are on a level where I think only the details will decide. I don't believe that it will be easy for Cameroon, even if they have no missing player, nothing. So, but this time I'm happy that we have only a few players missing.
Tunawatakia kila laheri. Awamu ya 18 ya mashindano ya baiskeli ya ukanda wa Afrika iling'oa nanga mjini Eldoret huku nchi zaidi ya 20 zikishiriki. Mashindano hayo yatapita kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet na kutamatika Jumapili.
This event basically has been organized by the ministry and the Federation for Cycling. And this is a venture that the government has wanted to have it running because of the positives that come with it. And we are then happy again to have made it available in this place where we are guaranteed the right training environment.
Patrick Korir ametoa mikoba ya uongozi wa